Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, tuchukue taarifa kuu ambapo wanariadha walioshamiri jijini Gold Coast katika mashindano ya Jumuiya ya Madola walituzwa hii leo na serikali, lakini gumzo kama alivyosema somo wangu hapo awali ilikuwa ni utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku katika riadha, na ni gumzo ambalo bila shaka lilitiliwa pondo na waziri wa michezo Rashid Echesa, rais wa kamati ya Olimpiki nchini Paul Tergat, rais wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei, na walikuwa na haya kusema. Basi mwanahabari mwenzangu Moses Wahisi alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa ange kufuatilia kile kilichokuwa kinajiri katika sherehe shamra shamra za leo. Moses Wahisi.
Naam, Hassan Juma, ukiwa pale studioni leo imekuwa ni hafla na siku ya kuwatuza wanariadha ambao walifanya vyema katika michuano ya Jumuiya ya Madola, pale ambapo Kenya ilipata kuzoa dhahabu zikiwa ni 4, fedha zikawa ni 7, naye shaba Kenya ikapata kuzoa shaba 6. Hii leo wanariadha ambao walipata kumaliza katika nafasi ya kwanza na kupokea ile dhahabu wamepata kutuzwa na takriban shilingi milioni 1, na yule aliyemaliza katika nafasi ya pili akapata kupokea takriban shilingi 750,000, na yule ambaye alipata kumaliza katika nafasi ya tatu akapata kupokea nusu milioni. Kumekuwa na changamoto si haba, hususan ukiangalia vile ambavyo wanariadha wa Kenya wamepata kutuzwa katika hafla mbalimbali za kimataifa. Lakini baada ya hafla hii siku ya leo, wanariadha wa Kenya wanaonekana kuwa wamepata kuridhishwa, na haya ni baadhi ya matamshi yao kulingana na siku ya leo.
It's all about facilities, allowances na chakula. That's all. And then hiyo ingine mtuachie na tuachie Mungu. We'll done our best. So hiyo peke yake ndio tunataka kuomba, kwa sababu saa hii tunaona tumepata njia, tulifika mali yetu iliingia, so we are really happy. We thank ministry. So tungependa maneno iendelee namna hiyo, na hawa watu hawezi piga kelele tena.
Do you think it's a bad picture? Because I know when you guys could go out there to compete, pengine watu watawaangalia, ai, wao ni Mkenya, wao ni Mkenya. Is it even fair for you guys?
Yeah, what I can say, it's a bad picture because last time for indoor, everybody was saying, oh, do you know you are coming from Kenya? You also dope. So it's not a good picture for Kenyan athletes. Sometimes in a, like what at least you run there, we run clean. So inakuwa sometimes wakati mtu anakuuliza you also dope, so you don't feel good. So sometimes you see watu wana comment wanasema, so an athlete from Kenya, if you win, we cannot celebrate you because you are a doper. So I think it's a bad thing to sports.
Katika hafla ya leo, swala la dawa ya kusisimua misuli ilipata kukita. Iwapo watu wanakumbuka kuwa wiki mbili hivi sasa Asbel Kiprop amepata kuwa katika vyombo vya habari, naye anapata kusema kuwa kamwe hakutumia dawa hiyo ya EPO. Lakini hii leo tukimzungumzia rais wa shirikisho la riadha Jackson Tuwei amesema kuwa hili ni janga ambalo linafaa kuchukuliwa kwa umakini mno. Vilevile rais wa NOC, ile kamati ya Olimpiki nchini, Paul Tergat, akapata kusema kuwa taifa la Kenya linafaa kukuwa na njia mbadala ambapo tupate kuweza kuona kwamba wanariadha wa Kenya wanapata kwenda katika mashindano yale, na swala la dawa la kutumiwa dawa ya kusisimua misuli likapata kuwa ni janga ambalo tutasema ni kitu ambayo imepitwa na wakati humu nchini Kenya.
These are not things that maybe some of us want to be seeing happening. And from what I read yesterday, it is obviously telling to me that whatever that we have been doing is not delivering any results, and there is need to recalibrate our approach in the way we handle and we attack or we face this issue of doping in this nation. We need a deeper and genuine national conversation on this menace or on this cancer.
This thing is not very good for us. It is not very good for us. And I think wherever you are as an athlete, please be responsible, be careful about some of these things, take care of yourself. It is a choice, you see. This is a choice. If you choose to mess up your life, then it is you. If you choose to mess up Your family's life and your family's progression, this is again you. If you choose to mess up your career, well, what can we do? We can only advise. We have done that.
Katika hafla hii ambapo Wizara ya Michezo ilipata kuwasilisha cheki zao, waziri wa michezo pamoja na katibu mkuu nao walikuwa na haya ya kusema.
Under my leadership, I will make sure that the athletes in this country are celebrated. And I also promised you that when you deliver, we as a country and as a ministry, we also make sure that we appreciate you and we reward you accordingly. And today, we are hereby to fulfill our promise as a country and as a ministry.
We will make sure that as per our leader, all the athletes that have gone out there, represented this country well, made us proud, are also appreciated in equal measure. This is a good beginning. We have made sure that all the people that were medalists during the Commonwealth are catered as per the promise.
Huku kukiwa na masuala ibuka tena kwa wingi iwapo wanariadha wa Kenya ni wasafi ama wanapata kutumia chembechembe zilizopigwa marufuku ikizidi kukita kambi, wanariadha wa Kenya wanasema kuwa ni wakati mwafaka ambapo Kenya inastahili kujitakasa, kwani donda ni sugu. Ili tukizungumzia donda la matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku ni sugu na ni donda ambalo linastahili kupata uponyaji kwa muda ambao unastahili. Hassan, ukiwa studioni.
Naam, ilikuwa ikuwe siku ya furaha manake wanariadha walioshamiri kule Gold Coast katika mashindano ya Jumuiya ya Madola walikuwa wanatuzwa, lakini inaonekana mambo yalibadilika, ikawa sasa tuzungumzia utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku. Mpenzi mtazamaji, ndio mdahalo ambao tutatilia pondo mimi na somo wangu, lakini kwanza tutapumua kidogo, tukirejea tutazungumza kwa kina utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku na haswa ndio pia na kujumuisha katika mitandao ya kijamii, maanake nakuuliza, je, serikali imewajibika katika vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku katika riadha hapa nchini? Je, serikali imewajibika katika vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku katika riadha hapa nchini? Sema nasi at Hassan Juma, at Ali Kauleni, at Abula Ahmed. Makala kama kawaida, alama reli Zilizala Viwanjani. Usiniulize kwa nini nasema riadha, maanake riadha ndio mojawapo ya michezo ambayo bila shaka imeathirika pakubwa sana. Najua kuna wale ambao huwa wanachana gomba katika soka mambo kama hayo, lakini riadha imeathirika sana. Sema nasi, tutapitia rafa zenu na pia tutachambua mawili matatu kuhusiana na mdahalo wa leo. Tuwapumua kidogo, lakini tukirejea tutakuwa na mengi ambapo tutapigia mbizi swala hilo la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku katika michezo. Cheze mbali.